Okay, let's talk more then about this journey that you had with P-Unit. Because in fact, let's just take time to have now the P-Unit conversation.
Yes.
Because boss, I was shocked to even hear, even that thing that you're doing with the finger.
Pun it. Pun it. Yeah.
But I was shocked to hear it Pro Habo Unit.
Yeah.
You get? Okay, I know you've touched a bit about it, but now let's tuambie this whole story from now, the first recording. Explain to us this whole journey with P-Unit.
Okay. Sawa. Hii journey yangu ya P-Unit, again character yangu ni mi, after Calif, after all the lessons that I was taught in Calif, that people can be there to help upcoming artists. Let me start with parents wakina Clemo, like venye walituachia ile living room. Hiyo ndio tulikuwa na record nayo mziki. Tukaenda strangers, kina Willy Owusu, kina Ndoch, kuna Ndoch, kuna jamaa alikuwa aitwa Nicolo, hao wote walikuwa Vivid Features and mdosi wao. They just shot videos for us for free. These are people who are helping us. All those taught me lessons, those Calif days. And once I got those lessons, I decided anybody I can help in my capacity as Nonini, I'll be helping. So along my journey, utaanza kuunderstand why I'm into foundations, I'm into campaigns, I'm into charity. It's not something that I woke up and just started doing. All this came from the influences I got back then. Just tracking back and realizing there are people who set up, who helped me to set up myself to become who I am today. So P-Unit were the epitome of my second album. Remember, my first album was Hanyaring Game, and this is where I've met Musyoka. So it's the biggest song on Hanyaring Game, Keroro is there, but the whole album was made up by Clemo, Baratuki Maliza. The last track I did with Clemo is Walietuacha, which I dedicated to my brother, my late brother. And to finish that album, I had to hook up with Mike Black, tukarecord Kuta Vitu, tukarecord Watu with Ratatat, and what other song did I record on that album? So I had to finish that album with different producers. So I decided my second album, there was a lot of, I was undergoing a lot of stress because watu walikuwa wanani stress, Nonini, kwa nini umetoka Calif? Nonini ana kichwa kubwa, he thinks he's a star, ametoa Keroro, Ekamu, jamaa anajiona ni superstar, ni mkubwa kuliko kila mtu.
Na Friday.
Friday ilikuwa haijatoka.
Okay.
Friday ilikuwa haijatoka. So all that got into my head. Nilikuwa nasoma Pulse tu, watu wananisengenya, every time just, and sana, because what affected me is the guys who know why I left Calif, two of my homies know why I left Calif, but when people say Nonini ana kichwa ngumu, Nonini anajifanya superstar, nobody's coming out to correct that.
So that affected you? Oh, okay.
Even right now, guys are surprised knowing why I left Calif. Because the stories that were spread out there ni kichwa kubwa, nilijifanya star, nini nini, I'm feeling I'm too big for Calif. It was just that album disagreement, and I felt I wanted to move. I wanted my album to come out, but nobody was coming out to correct this stuff. So that's why I wrote my second album. Album zangu zinakuwaga na theme. My second album is called Mwisho wa Mawazo. Hapo ndo nilifika, nilidecide by the I'm not going to listen to people. I'm going to do me. I'm going to do what's good for me. And hapo ndo nilifika Mwisho wa Mawazo. Track number 1 kwa Mwisho wa Mawazo inaitwa Haunijui Mimi.
Walisema aliye juu ngoje chini, aliye chini azidi kuwa maskini. Ndio maana kila asubuhi utanipata kwa sosevea, kirekodi ngoma ingine nipunguze kuumia. Watu siku hizi husema nimekuwa anda, wengine wanasema John nimekuwa danda, wengine wanasema Nonini siku hizi mablanda, ni kando nilipia hata shilingi moja hivi kurekodi. Nikitoka show kwa mlango wanagonga hodi, nyuma landlord ndio anadai kodi. Mabeste siku hizi ni kama particles za chumvi, ni ngumu kujua nani ndio mzuri, nani anakupenda, nani hataki uendelee mbele. Niliwadondo wote kwa maisha yangu kama mchele, ukiniona siku hizi kirol peke yangu usicheke. I guess asante ya punda ni teke.
Wefunga domo lako, haunijui mimi. Wacha, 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 wacha. Wefunga domo lako, haunijui mimi. Wacha, lenga, wacha, lenga.
You don't know me. You need to listen to that album to know me. By these stories zote napiga, if you track back and listen to Hanyaring Game, listen to the interludes, listen to Mwisho wa Mawazo, the interludes, listen to Godfather, the interludes. It's a story. The album itself is a CTA.
I hear, in fact,
It's a CTA on its own. Everything I'm talking hiyo album zote tatu.
what I hear about you, a lot of your songs, you know, those we are very similar in our writing styles. Our songs come from our life, or are we're going through something and we get onto pen and paper to express or to release that what we are doing.
Yes. Of course. You express yourself. Yes.
And even hearing all your songs that you've talked about so far, it's all a part of you expressing yourself.
Expression yako, yani your personal, vile unataka kujitoa uji express kwa watu. So, and that's the time I met P-Unit, because that's the time I was going out a lot. I'd seen the guys, I used to go out. I was a DJ, remember? Forget even that DJ Habo for the mixtapes I used to make for Calif.
Mixtape.
I worked as a DJ. Kuna boy wangu anaitwa Young. Young, unaona ile plot ilikwambia Scratch Records, where Scratch Records used to be, like huko Juma Danki. Young alikuwa anaishi chini. Young is a friend of mine. We play basketball with him, ndakutumia picha yake. And he's my graphic designer. Like all my graphics that Nonini does, Young does them.
Yeah.
Young, man, hata ile gari tulisukuma na jua ilikuwa ya brother Young. Alafu brother Young alikuwa anatupelekaga mashow. Show ya kwanza ya Chaguo la Teeniez, show ya kwanza ya Chaguo la Teeniez walikuwa na van ya green.
Obviously alizima gari.
Hiyo van ya green ndio ilikuwa inatupelekaga mashow. Let me start there. Huo ni mtu alitusaidia, hiyo familia kina Young. Hao ndio walikuwa tubeba na magari. My sister had a friend of his, he was called Buki. Buki alikuwa anatubeba na gari, mimi najua anatupeleka mashow. My mom used to anachonga, anasonga jua nywele, you know.
Yes.
People who helped us. There's a boy of ours who died, a mutual friend, rest in peace, man, alikuwa aitwaga Muksin. Huko wa mtaani, aliendaga Jamu, najua. Jamaa mpoa, roho safi, manze jao na Msomali roho safi. Huo Msomali tulikuwa tunampigia simu Muksin, anakama anatuchukua no matter where we are. Tumeenda show, tumekuwa stranded, promoter amekataa kutulipia fare ya kurudi mtaani, tunaita Muksin. Muksin anakam, alikuwa na RAV4, anatubeba, anatupeleka mtaani. Muksin tukiwa na show, tunataka kuingia vizuri, unajua tuna magari, Muksin anatuchukua, mnatakaje wagenge, anatubeba, anatupeleka na hatuitishi anything. And kwa video ya Wekamu kuna jamaa ndakutumia pia hiyo clip uone. Kuna jamaa kwa video ya Wekamu amevaa Marvin, a fat guy alikuwa anaitwa Willy Wala. Willy Wala alikuwa na pickup ya blue. Hiyo pickup alikuwa anatubeba na hiyo pickup, tunaenda nayo mashow. So all these stories made me track back and realize that there are people who helped us in our journey.
That's crazy.
I need to do this. And that has always been a conviction with me, like I need to do this. Whenever naweza saidia, I do. So that's when I met P-Unit. Majamaa wana dance. Kwanza I was a DJ in a club in, so, sorry, nimedivert kidogo. Young, I wanted to say I was a DJ with Young. So tulikuwa tuna DJ club hapa Tao Anniversary Towers. Najua watu wengi watajua hizi Anniversary Towers, palikuwa na ka club kalikuwa hapo chini kadogo. This club used to do shots. Like in Nairobi, if you want not shots, cocktails. In Nairobi, if you want cocktails, ilikuwa ni hiyo club Anniversary Towers.
Ni huko.
I forget the name. Ilikuwa inajitaje hiyo club? Nikumbuka kwa comments, najua kuna mtu ataandika kwa comments. Cocktails, manze noma, sijui ma Bloody Mary, sijui nini, I can't, those weird, weird names.
Long Island.
Long Island, zilikuwa ni hiyo club. Next to that club there was kulikuwa club ya Mabuda. Next to that club for cocktails. I used to play there with Young. Young used to play from maybe around from 7 p.m. to 10. Mi nilikuwa namfungulia, mi nilikuwa nakuja kama 4 p.m. Nafungua for 2 hours. Hiyo club ilikuwa ya mabuda, ilikuwa ya mabuda wa rumba. So me, I was a rumba DJ.
That's crazy.
Rumba, nilikuwa naekaga marumba nini nacheza, cause rumba there's a way the beat is, it's very easy kushikanisha. Nalipwa 200 bob per night. 200 bob per night haina shida. By weekend niko na pesa ya jam session. So all these stories like reminded me. And then one day I met P-Unit in the club. Tuko Zip na DJ Space. DJ Space used to be our friend and the whole MOB DJs. He used to play our music because one thing about us, when we drop songs, we used to like to go to the clubs. Unapatia DJ na uendi. Unapatia DJ, unapatia DJ na unakaa mahali kwa kona uangalie reaction ya watu when that song drops. So P-Unit, I used to see them dance, Frasha na Boni. So siku moja wakakama wakani approach, wakaniambia ni aje mgenge, uko poa, niko fiti. Nikamwambia nyinyi madansa eh. Na sasa mbona mna dance malingala? Waambia buda hivyo ndio ana dance lingala. I'm like, yo no man, I'm fine kushake. Why are you shaking your waist man? Zi machali watingishagi, wacheni hizo. Waambia acha ujinga. Kwanza wanazitoka. Naambia jamaa zi zi zi.
That's funny.
So we started hanging out. Tunadunda. So when I'm hanging out with them, we did even a video. Mtoto Mzuri original before the remix tulifanyaga video, but we never released that video. Footage ilipoteaga. P-Unit, Frasha na Boni were my dancers. Walikuwa wanapiga kastyle kaide. Mtoto mzuri kwangu asiwe, you know? Mpaka mwambie yani tungepata hiyo video ingekuwa embarrassing yani years later, but they were dancers. But then they started rapping. Wanaanza kuniambia, habo pia mwandika ngoma.
Naambia, hebu nisikie. Frasha ana drop, ana drop, ana drop. Bona, hebu nisikie. Let me not leave out Gabu. Gabu nilimjua. Gabu nilikuwa namjua from Calif days. When we were kina Jimwat, kina Rat, there was a group called Raptors. Gabu alikuwa na jamaa mwingine, sijui boy wake alikuwa aitwaje, walikuwa wanajiita Raptors. And that's when they did Paulina, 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 Paulina.
Paulina, Paulina, Paulina.
So I used to know Gabu. And then sikumuona tena after that period of time. So after I linked up with kina Frasha, coincidentally, they were friends with Gabu. So when Frasha and Boni were telling me they want to sing, one day nikawambia, okay fine, hebu lyrics, naangalia lyrics ziko sawa. Saa zingine naambia hapana, you have to know how to write now zile, so ile writing ile kumwonyesha skills, sasa kwenda hizo za half rhymes, the sound, G Express, Frasha unarapigiaje?
Half right, half, yeah. Yeah.
Rap kama Frasha. So Frasha alikuwa hataki kujulikana because he was a doctor, eh? He's still a doctor, he's a physiotherapist. So Aga Khan alikuwa anaona ni kaa italeta noma. So Frasha akamwambia imejaa kwa itakuwa tu hivi. Tupate majani leo, hakuna cha kukaga ndani, twende baby nikule kwenye neck back. So that was Frasha.
So that's why he had his thing like that.
Yes, that's why for so long Frasha aliji mpaka siku moja nikaambia Frasha, unaogopa what? Wacha wadosi wajue wewe ni msanii, wewe ni msanii na wewe ni daktari, kuna noma wapi?
Exactly.
So that's when Frasha now started coming out, akaanza kuinua hiyo kofia. But for so long also the mystery around who's this guy, alafu ana kaflow fulani kafiti, watu tu wanaona it was dope.
Who, man, I thought it was just a style.
Bona alikuwa tu ile boy wangu akangemi, Bona tulikuwa naenda Ungem, tunapiga supu, ile supu ya chemsha sha, anakaa mtaani Calif, ile room, unaona ile room nilikuwa naongea, ile room nilikuwa naandika, Bona anajua hiyo room.
Yeah.
Bona alikuwa anakam anapiga lyrics na zicancel, namwambia iwezi, anarudi Ungem, amepanda matatu kutoka Ungem to Calif. Do you know how far that is? Hizo ni matatu tatu, sababu Ungem to Tao, Tao sijui ufike wapi, alafu pande namba 4 to California.
Yep.
But Bonai, once he got it, as in he's a master nowadays. So the first song we did was Silazima. So when I told them we go to the studio, wakaniambia kuna boy wao. Nikauliza boy wenyu nani? Wakaniambia Gabu. Nikamwambia Gabu moja. Ah, ni sawa, 'cause I knew Gabu and I never had any problem with Gabu.
Exactly.
We were cool. Gabu akaingia studio. And that's when we wrote Silazima. Jesse alituchezea hiyo track 'cause Jesse nilikuwa nishawork naye na Mtoto Mzuri remix, so I know his touch. And he played Silazima and everybody flowed. Nikaambia Frasha angusha verse, Boni verse, Gabu verse, kuisha. Mimi nikaangusha verse, chorus. Nikasema hapa hii intro hakuna kitu kingine ndasema. Niliwaambia jamaa ndawachukua hivi na waingiza kwa industry hivi, shika hii, inua, ingiza. And that's what I did with the track, introducing Bonai, Frasha and Gabu.
Nonini. Yeah. Introducing
Bonnie and Frasha na Gabu Jesse on this. Si lazima eh, si lazima.
Si lazima tudu, tunaweza enda home na tuchill tu. Boo, si lazima tudu, tunaweza enda home na tuchill tu. Boo, si lazima tudu, tunaweza enda home na tuchill tu. Boo, si lazima tudu, tunaweza enda home na tuchill tu. Boo.
Si lazima tutu, tunaweza kwenda kwanza kejani, twende baby tupate majani, leo hakuna cha kukaa ndani, wacha nikuli kutoka kwenye neck, back, lips mpaka kwa hips. Si ati kila saa nikiku undress, si ati kila saa ni cha kucaress, si ati kila saa ni mambo ya sex. Si lazima, si lazima. Najua baby we unataka, pia mi matime huwaga nataka, lakini leo manze mi sijisikii, hata mi manze kichwa kinauma, tumbo pia nasikia ikisokota, na kuna venye nasikia kukaokota.
Si lazima tudu, tunaweza enda home na tuchill tu. Boo, si lazima tudu, tunaweza enda home na tuchill tu. Boo, si lazima tudu, tunaweza enda home na tuchill tu. Boo, si lazima tudu, tunaweza enda home na tuchill tu.
And that's how P-Unit was born. P-Unit standed for, because I had my record label, which I formed then, was called Prohabo. And still have it, Prohabo Entertainment. So was P-Unit was Prohabo Unit, because nilikuwa nafikiria 52, 50 venye alifanya na G Unit.
Exactly. Hey, so that's who you were looking at at that time.
So let me do Hey, 50, hey, 50 wachana naye, alikuwa entrepreneur mbaya sana, and you could see how 50 is growing his catalog and how he's expanding his whatever, his musical journey with different artists and how he's signing them, because 50 amesainiwa na 50 is a product of Slim Shady.
Oh, yes, and Slim Shady is a product of Dr.
Slim Shady is a product of Dr. Dre.
Dre.
Dr. Dre huko my Interscope. So najua hizo structure vile zina work, so I was trying to build something like that at the same time. Yeah.
So, okay, that's the first one that you chomoa. Next song that you release with P-Unit, is it Hapa Kule?
Mm-mm. Next song I released with P-Unit was a song that I had on my computer. And this song was made by Musyoka before he traveled to the US to study engineering. It was Kushoto Kulia. 10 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 10.
Yep.
So that song, I had it. Nilikuwa tu na instrumental, but every time like they're trying to write Boni akikam mtaani, that's the song we used to vibe with. Hata Frasha akikam, that's the song we used to vibe with. So after we did Silazima and Musyoka came back, I think. No, Musyoka didn't come back. Actually, we did the vocals. We did the vocals. Tulifanya vocals mahali pengine, and then tukatumia Musyoka akamix because he wasn't around. That's when we did Kushoto Kulia.
Kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, stop, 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 stop. Kila kitu mufanyaga joga kushoto kulia, hata nikienda studio njia mbili mutumia. Nafsi ya Nonini wagameganishwa mara mbili, pande moja kubalia mi, pande ingine na kata kamili. Baada ya chuo nilikuwa na ndoto ya kufanya kazi kwa ofisi, ndoto hii pande ingine ikaniambia John anze mziki. Ndio maana kwa hii gari jota nipata nimetulia, nimelean back mkono steering yangu ya kulia, mguu kushoto brakes in case kinitumia. Kwa stage kiona pande ya kulia watu wamesinzia, mi ugeuka naenda pande yangu juu ya kushoto, alafu naambia jamaa, hebu nione hizo mikono. Bibi lazima pia nkwe na yangu wa kushoto, salo ya kulia juu anadai niko msoto, na naipendaga nikiekeleaga nikisongezaga kushoto kulia na
Kushoto kulia na kushoto kulia na kushoto kulia na stop drop, twende kushoto kulia na kushoto kulia na kushoto kulia na stop, drop, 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 kushoto kulia na kushoto kulia na kushoto kulia na stop drop, twende kushoto kulia na kushoto kulia na kushoto kulia na stop.
So Kushoto Kulia also was your time ya Mwisho wa Mawazo, and all those came in my album Mwisho wa Mawazo. And if you check the album cover, the album artwork for Mwisho wa Mawazo, that whole album I was bent on pushing P-Unit. These are guys who are not known. These are guys I met in the club. I'm going to make sure I use the Nonini brand to make sure these guys are known. So my album cover had my face. It's a brown cover. Then hapa chini I had P-Unit themselves. Nilikuwa na Frasha, Boni na Gabu. And then imeandikwa Mwisho wa Mawazo. Then imeandika P-Unit hapa. So anything you see me do, you will see P-Unit. And that's how I blew the brand. Watu wakaanza kuona ala, kuna P-Unit, kuna Nonini, kuna Gabu, Frasha. So people started thinking it's a whole, we are a whole group.
Exactly.
People thought P-Unit is a group. P-Unit was the three of them. Because it was Pro Habo Unit. We were not a group.
Unit, yes.
They were the nilikuwa nataka wakuwe brand kivyao. I just introduced them into the industry.
But the guys who could see could see that that's what you were doing.
Yeah.
Because me, I felt like that's how, when I looked at them, when I looked at their songs and the way they are coming out, it was very clear that this was you, into the unit, what you're talking about.
Yes. And for a minute, when I did Mwisho wa Mawazo, when I did that session with P-Unit, I put my songs, I postponed my songs. So for a minute, I postponed my solo projects. Nilizieka kando because I was specifically pushing P-Unit. I don't want to do anything solo because I didn't want our music to compete. Unaget?
No,
Naweza drop Si Lazima, alafu ni drop kadhaa zicompete. Sitaki your competition within ourselves.
yeah.
Competition iko huko nje. Wacha tu compete na everybody else but not within ourselves.
I hear. I hear.
So for that minute I postponed dropping music. People assumed that we're a group. Like I've joined a group and yeah.
So at this, okay, which other one did you do? You did, I feel like you did like a lot of songs with them.
Puni tumepiga mamziki. Kuna mamziki mingi sana hata hatuja drop, eh.
Okay, but the ones which you dropped, those.
Yeah. So after Si Lazima, Kushoto Kulia, I started doing songs individually with them. I started doing songs individually. So nikaanza kuona okay, Frasha na ka style fulani. Wacha nichukue Frasha. Tukapiga ngoma inaitwa Huyo. Huyo was on the Godfather album. Madem nikipita wananita, wanajifanya sijanyita, wanabaki wakiwika tu. Huyo, mimi huyo huyo ndani ya kona. Yani Frasha is flow, fantastic. Tukapiga Huyo. Bona nikaona okay, Bona ana ka strength fulani. Nikamchukua ngabe Boni. So umetoka Unge, mimi nimetoka Calif.
Tapiga ngoma inaitwa Heshima kwa Mtaa Kwangu Katulikataa Heshima, Wagenge Wanatambaa.
Heshima kwa mtaa kwangu katulikataa heshima, wagenge wanatambaa. Heshima kwa mtaa kwangu katulikataa heshima, wagenge wanatambaa. Heshima kwa mtaa kwangu katulikataa heshima, wagenge wanatambaa. Heshima kwa mtaa kwangu katulikataa heshima, wagenge wanatambaa. Mziki kwangu ni kaa kucheza tu chess, songa kwanza na all the best. Karibu tena kwa mchezo ya genge, masoja wako wote pia walete masoja mine mi sijawahi, ndio wananipa tu nikuwe hai ya mine pekee inatesa, kunifikia mtaweza. Maspai kibao musiki ya jo mkiongea, hakuna unilipia bila, hakuna mtegemea isipokuwa mafans wangu naitaga wa genge, bila hao singewahi panda hizi ndege. Maisha ishageuka siku hizi pandagi ya kamba, yes ndio maana nitaga the Godfather. Kimziki ukipenda niite bwana mea, bling ya woz juu ya meza si unamezea. Heshima kwa mtaa kwangu katulikataa heshima, wagenge wanatambaa. Heshima kwa mtaa kwangu katulikataa heshima, wagenge wanatambaa. Heshima kwa mtaa kwangu katulikataa.
We did Heshima. Heshima has mad respect in the streets. Watu penda Heshima sana sababu ni ngoma ya mtaani. Gabu kidogo, Gabu sometimes nilikuwaga na kaissue, si issue as in nilikuwa naona Gabu seems strong. Gabu unaona dem anachungulia. So ukicheka kwa si lazima tulikuwa nampatiaga part ndogo ndogo.
Yeah. Yeah.
So Gabu hiyo ilikuwa inamjamishaga, but aniambi. But sasa mimi nilikuwa namtest, because I want to see like how can you step up, because these two are rappers. Gabu is the singer, but Gabu is okay as well, anajua kuandika pia, but
Yes. Yes, Gabu came out singing.
Gabu alikuwa anaimba imba.
Nakumbuka.
So ai, Gabu bado there's something, so tulikuwa nampatia part ndogo ndogo anaimba imba. Yo, Gabu blew my mind. After I did Kadha, I decided let me do Kadha remix. And then there are guys that I'm always
Ooh, in the limo. Nakumbuka.
yeah, Kadha the remix. And then the guys I was always cool with. Let me tell you what happened to Calif, before I go to this.
Hakuna shida, twende.
When I chomokad Calif, a lot of artists were victimized. A lot of artists that I came out with, the ones we grew up with in Calif, wale walinipataga California, wengi walikuwa victimized. I will not mention names, but they were victimized because it was about choosing sides. Nonini ameenda. So are you cool with Nonini? Are you going to still hang out with Nonini? If you're going to do that, kutakuwa na noma. Kuna vitu mbili tatu zitafinywa here and there. And this, I'd love you to talk to this artist because most of them won't admit it. Mi nilikwambia mi ni rebel. Mi nasemaga hizi vitu. I'm scared of saying things. Most of them won't admit it, but they'll tell me. Wanakuja wananiambia, manze, abo, tukidunda na wewe itakuwa noma. Kule unajua sasa ulitoka Calif ni noma. So maartist wengi walinichorea. I respect most of them wale never commented about my story about Calif. If you never commented publicly, till today, we are cool.
Tuko sawa.
Till today, I'm cool with Jimwat. Till today, I'm cool with Bishop. Till today, I'm cool with Ratatat. Till today, I'm cool with most of the artists. If I haven't mentioned you, somebody, ukienda una mention jina yangu, nasikia unaongea ignorantly without knowing where the story was, I was done with you because you're trying to please. The best thing is when you don't understand something, unanyamaza tu. Don't take sides, just keep quiet. One guy respect till today, na from those days, and I'm still cool with him today. Na ni boy wetu wa Calif, Papa Mahatma.
Mahatma.
Yani Mahatma wacha maximum respect. Ule ni OG. So he's smart, he's intelligent, he knows how to balance his. Yeye ni best ya kila mtu, yeye ni best A side, yeye ni best A side, and he will never take sides. Atasikiza hii side, yeye ndo aliimba chorus ya Jua Kali ya Bidii Yangu. Na bado anaimba na mimi side. He'll never take sides because he doesn't understand what cut. So hiyo ni mambo yenyu. But me, I'm cool with all of you. So I had to call Mahatma for Kadhaa remix bana. Hey, come on now.
Okay, what made you do the Kadhaa remix? In fact, let's go there. Tuingie Kadhaa remix.
Kadhaa remix. Because bado iko kwa timeline ya P-Unit, so we can talk about it. What made me do Kadhaa remix is because Kadhaa was dope. Kadhaa ilikuwa ya madem, hiyo madada kadhaa na umeng'ara balaa, hey, una machupa kadhaa. So it was a feel good song for the ladies. The visuals were for the ladies. So one day nimekaa nikajiambia, damn, hii ngoma ni ya Malales. How can we do Kadhaa na ikuwe na feeling ya mtaani? Tutarudishaje Kadhaa mtaani? You know, Kadhaa iko huko, Kadhaa ni watamu, Kadhaa ni maholiday, Kadhaa ni, you know, tuirudishe mtaani. Then I thought the first person I should call is Mahatma.
Mahatma.
Nikaita Mahatma, "Buda, apige remix ya Kadhaa." Akaniambia niko sawa.
And people used to do remixes at this time.
Yeah.
Because I feel like remixes wase wamestop kuifanya.
Sasa hiyo ndio time kina Prezo wanaangusha remix ya Chapa, sijui kuna, so remixes were the in thing globally.
Yep. Even globally.
Yeah, people are doing remixes, so the songs were big.
Yes.
No, for you to do a remix to a big song, it's a risk. Kadhaa is a huge song, so make sure if you do the remix, it's a huge risk.
Number 50-50. Niaje, niaje. Niaje, niaje.
Niaje niaje.
They also did a remix.
Yeah, you have to be sure.
Or was it a remix? Anyway.
Make sure watu unaingiza hapo kwanza they'll deliver. So see me, I have the unit. The unit ni aje jamaa, mtaanguka hapa, sawa. And then at that time is when I'd met Chidi Benz. Chidi Benz kutoka Bongo. Kumbuka nilikuwa napiga mashow mingi sana Bongo, nimemeet Professor J.
Well, wacha, tunakuja TZ.
Sawa. So Chidi Benz had come, I was shooting one of his videos. Ngoma kwanza ya Chidi Benz, mi ndo nilishoot video yake.
Say that again. You were shooting because of that equipment that you had.
Yeah. Si nilikuwa na my equipment. You remember, like me from way back, and I was enthusiastic about visuals, how I look like.
Yani there's so much to talk about because I even have to ask you entrepreneurship. Umeingiaje huko?
Yani tuacha, I was enthusiastic about how I'm represented visually. And tukipiga tour na jua steto, when PD cameras, PD zilitoka, palikuwa na PD 150. PD 150 zikitoka, that's when now cameras were moving into the digital space.
Yes.
PD 150 kakamaraka, then PD 170. I used to buy these cameras. Nitakutumia hata video nimeshikilia camera, nimetoka mbali. I told you I recorded with that camera.
Yep.
So
And that's why you have a lot of behind the scenes.
yeah, napenda and I like learning.
Like,
Siku hizi najieditia mavitu, but I like collaborating because once you work with different people, you understand their creativity. It's like music.
ni kweli.
So yeah, Chidi Benz ilishoot video yake, si ya kwanza, video yake ya kwanza Kenya ilikuwa inaitwa Chaguo Langu, We Ndio Chaguo Langu, We Ndio Kila Kitu Kwangu Mama. I shot it in a restaurant called Asmara. And Asmara is another branch of my entrepreneurship that I always do.
The Ethiopian restaurant.
Asmara started, yeah, Pangani.
Yeah.
Even before now, there's Asmara Westlands, there's Asmara Karen, but before that there was Asmara Pangani.
Hata Karen, najua hiyo Karen. What?
Huko ndo tulishoot video ya kwanza ya Chidi Benz. So hiyo time tunashoot hiyo video, even Huda is on that video, kwa video ya Chidi Benz.
Hebu kwanza toa hiyo mic tuweke vizuri.
Oh, tuendelee.
Yeah.
So at that time is when I was shooting the video for Chidi Benz, Huda alikuwa kwa video ya Chidi Benz na Huda sijui anajua na wapi.
Nimesikia ukisema Uda.
So when Chidi came, aliita, Huda came through and she was in the video. And that time, that's when I was at the idea for Kadhaa Remix. So I got Chidi, I got P-Unit and I got Mahatma tuingie studio. Nikamwambia jamaa nataka Kadhaa watu wa mtaani waweze kurelate nayo. Verse ya Mahatma set up the tone for everything. Because I was calling guys, sikizeni verse. Tulianza na Mahatma.
Aha.
Maisha fiti, kwanza kaa niko mtaani na niko miti, kaa nimeshiba na niko miti. Unajua venye mtaani ukiwa Friday umekula pilau yako nini nini, umeshiba afu uko miti, maisha fiti, unajua.
Aha.
Maisha fiti kwanza kaa ushashiba na uko miti mtaani dhiki kwanza kaa hakuna maji baada ya wiki kila mtu analia hakuna kazi watoi wanalia hakuna wazazi stima imepotea ndapitia kwenyu kupiga pasi nisaidie na aftershave ya budako na pia marashi na ile jinsi yako wazimu na pia shati mambo itakuwa poa ndevu nimefuga juu sina doza kunyoa TB natumaliza ndo maana tunakohoa maisha ngumu lakini tunang'ang'ana nayo sijaona kitu ya bure toka maziwa ya Nyayo. Leo hakuna mtu kutoka jamaa nje, nimesikia mafee kadhaa, maflying wamejaa jamaa, wameangusha maboi kadhaa bila hata msamaha. Huu ni ungwana jamaa.
Kama umekaa kwa mtaa na mabrother kadhaa, una mashida kadhaa na malon kadhaa, uko mamogoka, umefia kuokoka, niko na kadhaa jamaa, msinipigie hata.
And then mi ma chorus nilikuwa na imagine yani
Hamjamaliza?
Oh, bado bado.
See?
How you guys doing?
Tuko poa.
Tuko poa sana.
Good.
So chorus mi nilikuwa na imagine when I did the chorus for Kadhaa, because I did the chorus, I decided I won't do a verse, I'm going to do the chorus because we have many artists on the so nyi angusheni mistari. The chorus nilijeka mtaani. Umeshika tao yako, uko na tao yako, yani hauna kitu ingine, uko na tao. Hiyo tu ndio nayo. How you gonna spend that 1000 bob? It's, yani that's gold.
That's gold, right?
So nilijeka kwa hiyo mind frame yani ya mtu wa mtaa. Alafu nikasema yani uko mamogoka, unajua gox mtaani watu uko gox gox gox, lakini unafikiria kuokoka. Yani unajua yani you're guilty uko gox lakini unafikiria kuokoka, eh? So nilijeka kwa hiyo mind frame.
Yo, Mahatma angusha, Frasha ingia, yani ni kama nina so tu kwa tao, lakini nasikia ni kama ni matao kadhaa, ni kama Frasha, his persona, his charisma, dope. Bona akaingia. Bona alikuwa anaongea mambo yake ya mtaani, flashback document mtaani imetoka Kawangware, flash on, yani flashback document, alafu flash on mali naenda, you understand?
I like that. I like that.
Alafu Chidi Benz, after Bona alimaliza verse yake, the person now that surprised me, and let me get back to that, was Gabu.
Gabo.
Gabu has never done, used to rap, but alikuwa na rap ni kama anaimba, lakini for the first time Gabu alirap, lakini venye alirap sijui hata nani alimwandikia hiyo verse, unajua, yani Gabu alichukua, yani sijui, kwanza alirap kwanza na Kiitaliano kwa verse yake yani insert hapo.
Yeah, nimeinsert hii.
Yani hiyo verse ilikuwa complicated, yani it was that complicated the way he did it. He caught me off guard.
Niko na kadhaa jamaa, msinipigie hata.
Nina vitu mob za kusema, nina vitu 1 2 3 4 5 6 7 8. Mtaa imejaa maboy kadhaa, mapoko mapinji na mimi ndio msanii kwa hao kadhaa. Mtaa ni fiti juradi ni ganji uradi, utumie akili yako au kipaji kwa jiji kijiji nipitage kaa kipinji. Niache hapo ama niendelee?
They said I'm busy, busy, I'm busy, busy, I'm busy, busy, I'm busy mpaka sijui la single ya Lil Weezy. Duffel bad boy bags ziko mgongoni leo siku ya pili sijala full tu vichomi, ila huwezi gundua wala huwezi tambua man supposed to climb nikikosa na uchubua. Mtaa umenifunza that's why niko imara. Nonini ananiita mimi mfalme wa Ilala, nataka ganji kadhaa nami nile la sijashiba, usinjaji kwa hizi suti nazovaa.
Kama umekaa kwa mtaa na mabradha kadhaa, una mashida kadhaa na malon kadhaa, uko mamogoka umefia.
And then pele sete oto, mtaa imejaa maboy kadhaa mapinji, lakini mi ndio msanii kwa hao kadhaa. Yani Gabu, wow. Ambia, Gabu umedu for the first time, damn. Alafu Chidi Benz akamcompliment, wacha nikupokee. They said I'm busy, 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 I'm busy.
Yes.
Noma, yani utacheza hiyo noma. That was kadhaa. And for the first time Gabu started branching out. Nikaanza kuona Gabu, kumbe Gabu ni mnoma. Gabu alilearn. Unaona from zile vitu nilikuwa namwambiaga na nikaa namkazia nini nini, Gabu was learning. Gabu alikuwa nyinyi mtanitambua. Alikuwa nyinyi mtanitambua. After Kadhaa remix, Gabu became the Gabu you see today. Gabu siku hizi anaweza imba fiti comfortably.
Whoa. Exactly.
Gabu ana mistari zingine, yani he knows his thing. He found his space. Yeah, and that was Kadhaa remix. So Mahatma, P-Unit, Chidi Benz, big up to those guys, yani. And I'm still cool with them till today.
So okay, because I don't want to end this P-Unit story.
Yeah.
So were you involved when P-Unit did the song? So your journey yako bado na P-Unit. So there was a song that they did in reverse. Or am at that time now you've handed them over to Musyoka.
In reverse, ngoma gani?
Video ni wako tao wanatembea, but you get.
Yes.
Had you handed, were you done with them at that time?
Now this is what happened for me, like to live alone P-Unit, so that for them to branch on by themselves. The person who called me is Musyoka. So Musyoka came back. Si tumeangusha kadhaa. Musyoka akasikiza si lazima, si alimix kushoto kulia.
Yes.
Akaniambia, yo, hapo P-Unit nani? Nikamwambia ni maboy wangu natry kuwatoa nini nini. Nikamwambia lakini mimi na stress. I'm being stressed because managing the three of them ni noma. One wana makarakta tofauti. Tunakosana, huu ni Frasha, huu ni Boni, huu ni Gabu, yani na mi pia I'm trying to solidify myself. Hii ni mwisho wa mawazo album. I'm trying to move into another album, but I'm still trying to manage them. Nione nisikuwe pia biased, ikuwe ni nafanya vitu zangu. It was too much.
Yeah.
And pia walikuwa wamefika ile time, unaona ile time yangu, unajua sasa umetoa ngoma moja, pia unataka kuona maize, mimi nataka kutoa album.
Yes.
Mali nilifika na Calif. And then you do not want to block. You do not want to block. Hautaki kuwafunga, waambia sasa kufanya hivyo it will bring now ile feeling ya mimi nataka kutoka.
Conflict. Yes. Yeah.
So Musyoka akanicall, akaniambia, bo, are you cool if I manage them? Nikamwambia Musyoka, top. Kwanza utakuwa umenitolea noma because now I'll concentrate on me na pia utaweza kuwagroisha hao as a brand. So that was a blessing when Musyoka did that.
Yeah.
And I handed over the unit, Nakitare handed over the unit to Dakitare.
That's funny.
Frasha Dimkare.
Ooh.
Nilianzaga mziki tu na Dakitare, na alianza na Nakitare. Akanikalisha tu na Dakitare.
What? Ay, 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 ay.
Yeah.
I have never known that line.
Frasha ni mkare.
Boss, you need a show where you break down your lines.
Nilianzaga mziki tu na Nakitare.
Akanikalisha tu na daktari.
Wow. I have never understood that line until Sai.
Daktari Musyoka. Yeah.
That is insane.
And now Musyoka took P-Unit, the brand. They were able to drop an album. The first album was dope, Wagenge Hao. Yani noma. And I collaborated there, a few tracks in there with them. Swaga nayo, alikuwa na matrack kali sana huko ndani. And me, I was able now to concentrate on my career, and that's how I dropped the Godfather album.
Which is now your third album.
Third album. Yes.
Okay, before even we go into the third album, or maybe we are going there, I want to hear now about your working relationship with Musyoka.
Yeah.
I've understood very well the impact that Clemo had on you. You've really explained that journey vipoa sana. So I can look at Clemo. In fact, you have really given a lot of respect. You've made wasee sahi wanasema tunataka Clemo kwa hii show, nataka because they can hear how the role that both of you guys played together.
Yeah. Yeah.
Musyoka, nataka kuisikia.
Musyoka. Hey. Musyoka, yani from the word go, ndakupatia clip. Yeah, the first time we recorded a song together. I actually have a clip for the second time. I don't have for Keroro. I hope I wish I used to document stuff, but I forgot to document Keroro.
Yeah.
I have the time we recorded Friday with Nameless.
Yes.
And na hiyo time alikuwa The Oven. The Oven ilikuwa studio ya Homeboys. It used to be called The Oven. But the first time me and Musyoka ever linked up was Keroro. When we did that exchange program with the Sema. Sema wakaenda Calif, ikabidi mimi nikuje Homeboys.
Oh, yes.
I wasn't signed to Homeboys. Musyoka was a producer at Homeboys. So that one project I did with him. But since it's a Homeboys project, I had to say another Homeboys production because it was produced there.
Production. Yep.
But a lot of people now, there's those stories I told you like that were happening. Guys were saying, Nonini ulitoka Calif, ukaenda Homeboys. It wasn't about Homeboys.
Yep.
Musyoka was a producer at Homeboys. So you had to put that stamp of Homeboys if you record there.
People never knew. In fact, for me, even that is something to just stop and just congratulate the industry.
Yeah.
Partnerships. That's one thing that I really feel is missing right now.
Yeah.
That thing of, hey, wenda ufanye kazi na huyu msee, wache, we tupatie msee, we work with them.
Yes. Yes.
That thing was amazing. It's why Sema had those hits.
Exactly. Collaborations.
It's why you recorded such a banger called Keroro.
Yes. Very important.
Yeah.
Those in networks, networking with people. And then Homeboys million wakigrow. Like when me and Joe used to hustle, Homeboys were in Westlands. Forget hata kabla waingie hapo Baricho Road. Walikuwa na ofisi fulani Westlands. So tulikuwa tunajua huko kuna ma DJ. So zile ma record zetu ma CD, tulikuwa tunazipeleka, tuna meet Alf. Yashika hii CD, patia ma DJ nini nini. Alpha. So they knew us. Walikuwa wanajua kuna vijana wa Calif. So it was easy even for kina John to get that relationship between us and Calif going. So that's the first time I met Musyoka. Musyoka mi nilikuwa namjua from Nanoma. Najua is the producer who's producing these bangers with kina Ukoo Flani. The beats are dope. So for me to even to be working with him was an honor. And that's the time I'm feeling like I need to expand my territories. I need to know how I'll get my album done. So niko kwa hiyo feeling, niko kwa hiyo mood. Ameniangushia Keroro. Wa? One is a very easy guy.
Crazy.
Musyoka is a very easy guy. You'll never argue with him. He's very humble. Musyoka atakusikiza. Musyoka is one guy atakusikiza, atakwambia okay, lyrics zikoaje? Atakwambia sawa. And then every time he does something, he used to like alikuwa afanya meno. Alikuwa apenda kugrind meno sana. Even one day he took that, he recorded that grind for the song and did one of the Ukoo Flani songs. Najua unanitaka.
No way.
That ni meno za Musyoka na grind. That was his thing. Like back there, akirekodi yani
Tunadedicate hii mahero wote wa Kenya, kila mtu amestruggle na ako paid for. Hii ni time ya kuwa paid for. Revolutionary comrade.
hapo ndo unajua manze huyu jamaa anataka kutengeza hivi. Hey, buda, unajua mimi nasikia nikaa naumia but ana grind meno. Man, alinipatia track ya Keroro.
That just changed my whole life. My whole life changed from there, because without me meeting Musyoka, I was in a space where I'm confused now, because I'm coming from a production house that we started together, and I want to expand to being somebody else, but I don't know how to do it. I don't know whether the next producer is going to understand me the same way Clemo understood me.
Where?
So it was a test. And that was part of my growth. Like, I have to challenge myself. How will it work? Fortunately, Musyoka understood me. Musyoka used to work with so many artists. Lakini akutana na mimi, anajua venye naandika, anajua what kind of tracks I like. So we did Keroro. After Keroro, one day I was working at YFM, the first radio station ya Sheng.
And how did that come? Wakakupigia tu.
Oh, so YFM came, naona kwa comments hapa watu wanasema I'm a very good storyteller. And it's me, si, by the way, mi siko hapa ati nikijifanya ma good story. Mi nabonga tu.
Wewe unabonga tu, tunaenda huku huku.
Mi niko tu story. Najua alafu napotea kwa hii story. So that's even how I write my music. So kuna mdosi moja anaitwa Fred Afune. He still works at Royal Media. He's a very good friend of mine. Fred ni jamaa aligrow up pia akisikizaga watu wa mtaani, mtu wa mtaani pia. I think he has that background, I'm not sure.
Yeah.
But he had our music from Calif days. Akasema, huyu jamaa kuna venye uongea. I like to have that on radio. And Fred one day called me, akaniambia, "Nons, are you interested in doing a radio show?" Nikamwambia, "Yo bro, me, I am not a presenter. I've never thought to become a presenter." Akaniambia, "Ina shida. Come, I want you to be you. I'll train you. We'll train you. We'll train you for being a radio presenter for a month. We'll take you on training. You understand the equipment. You understand how mics are handled, how the mixer, how you should talk, how you should come into a song." Manze, tulitrainiwa mbaya sana. Tulitrainiwa deadly.
Nice.
Tulitrainiwa na dem mwingine, I can't remember her name. At some point pia Muthoni Bwika alikam kututrain. You know Muthoni Bwika was a veteran on the radio.
He is a veteran.
Yeah, so Muthoni at some point also came to train us. But now me, I was told, be you. Yes, you may understand the fundamentals of becoming a presenter, the equipment, lakini kuwa we kuwa mgenge.
Be you.
Bonga tu mambo yako. And that's how I got into radio. After YFM, I went to 1FM for another 3 years. Yeah, and I did YFM for 2 years.
3 years.
And then YFM, I think, ika transition. Then 1FM was formed. Then Ghetto Radio started. Then I went to 1FM. Bro, Jaden, my son Jaden was born while I was in 1FM.
What?
Mi nilikuwa naamka kufanya breakfast show, manze Jaden hapo amelia, madhake noma, yani unajua mtoi ile akili ya asubuhi, manze mi sasa jo sijalala, sasa ndo naenda, and I appreciate that. Sasa ndo nilikuwa presenter, we were doing breakfast na nilikuwa naingia stage 4 a.m. sababu we have to be on air by 6, 3 years.
Yes.
Yeah.
Yo, that's some discipline. And we'll come back. That's what I'm saying. There's this whole story, there's this entrepreneurship side of yours that I've experienced in this time that we've been joboing that I think is crazy, that people need to sort of hear about. And I want to even understand your thinking about it. Lakini tuendelee na hii relationship na wewe na Musyoka.
So Musyoka, after when I was in YFM, Juma Nature came into Kenya.
Ooh.
Juma Nature alikam Kenya raundi. Juma Nature alikam Kenya na boy mwingine alikuwa aitwa Luten Kalama. Luten Kalama wa Bongo anamjua. Kuna group ya Bongo ilikuwa inaitwa Gangwe Mob. Now let me tell you.
Yes. Yes.
Let me tell you my relationship where it started with Bongo music.
Uh-huh.
It started with me and Jua. Because you see Jua, tulikuwa tunapendaga kaa kwao. Like with a free time when not in the studio, we used to like hang out Ngazini. And then Ngazini hapo ni kwao, tulikuwa tunakaa kwa living room yao. His brother, his elder brother is called Chris. Chris alikuwa ule best kwa best ya brother yangu pia.
Yeah, wasi wa reggae.
Chris was wa reggae, but Chris used to like a lot of hip hop. So Chris alikuwa na matapes za hip hop noma. Kina Big L, you know those hip hop artists that you could never hear on radio. So Jua alikuwa anapenda kusikiza hizo ngoma sana because hapo ndio una learn venye muziki huandikwa, metaphors. We used to listen to a lot of hip hop. But again, we used to get MP3s. So a lot of bongo music. Bongo was a lot of hip hop.
Yes.
Wabongo walikuwa hip hop, kina Gangwe Mob, kina Inspector Aaron, you know, Juma Nature, yani sasa anapaka wake huyo akilia nyau, basi nyumba ya pili tunazika mtu na tunamsahau. Tuko nasikiza gani Juma Nature? So Juma Nature came into Kenya. Man, akanipigia, tulikuwa tunaongeaga, akaniambia, "Nonini, niko Kenya, ningependa tufanye ngoma." Nani ananiita? Musyoka from the Oven.
Oh.
Nature is here, he's recording a song. Tuza like ukamu record ngoma. Mimi nimetoka YFM saa 8 nimehepa, si nimefanya breakfast show, nimehepa, ingia the Oven. Pata Juma Nature. Aya, Musyoka yuko hapo, nani mwingine yuko hapo? Dunga, Ambrose.
Oh, Mandugu Digi.
Ambi. Sawa. Pata wametengeza track. Track iko na gita. Tum, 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 ting, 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 ting. Natafuta nani mwenza anayeweza ta kucheza a track.
Aye.
Juma Nature akaingia. Juma is just talented. Juma alisikia hiyo track akasema nipelekeni kwenye booth. Mi sijui Juma atarecord nini because mi hata sikuwa na verses. The track is dope. Ambi ametengeza, Musyoka ametengeza track, Ambi akaongeza magitaa, so they did the track together.
Maflavor, eh.
It's dope, but I don't know what to write. Man, Nature aliingia pale kwa booth. Nature has things with voices, eh? If you listen to the chorus, the harmonies he's doing, I don't think there's anybody who can in this industry can come next to Juma Nature. Harmonies, intricate, noma. Yani alipiga harmonies nikasikia ile chorus. Now that's when I started writing. And Musyoka understood that. And Musyoka alikuwa ana understand venye mupenda tracks. So for him even to get Ambi to add the spices, already anajua template ya Nonini. Hii ni template ya Nonini, unajua?
Yeah. Ha. Nonini. Oh. Bongo. Oh. Bongo. Oh. Genge. Eh. Genge. Eh. Juma Nature, twende kazi.
Tafuta nani mwenza anayeweza cha kucheza, mwenye kuruka na kupiga tokea mbali anasikika. Natafuta nani mwenza anayeweza cha kucheza, mwenye kuruka na kupiga tokea mbali anasikika.
Veve itaonjaje ikilikana mhogo, genge itasaundaje ikishashikana na bongo, Juma Nature akishikana na Nonini hiyo mkorogo inachanganya akili zenyu kwa kichwa zinalipuka na kisogo. Jamaica music wanaita raga rhythm, Juma Nature na mimi tunaita haga rhythm kwa club bora tu timamu asiwe mwenda, kumaanisha anaweza mpandisha ka big panisha juu ya kitanda, mcheze kama gita na ni lazima nimeze Viagra.
Tafuta nani mwenza
Kajua kali mkono zangu zaniwasha sana, nashindwa nashika manzio nchi gani hapa sasa, Nairobi au Dar es Salaam, wote tuwapasapasa. Lololo binti wa bongo ambeba mavishungi, lazima ndazama ndani nishamaliza mitungi. Juma alisema ndani ya chishungi ndogo.
inaniuma sana, ni tamu sana. Tafuta nani mwenza anayeweza cha kucheza, mwenye kuruka na kupiga tokea mbali anasikika. Natafuta nani mwenza anayeweza cha kucheza, mwenye kuruka na kupiga tokea mbali anasikika.
So after that, we did songs with the Professor J.
First of all, that song was big.
Hey, hiyo Nani Mwenza, he never had a video. Kwanza bongo. Ooh, kumaanisha anaweza mpandisha juu ya kichaji chaji ya kitanda kama giita noma. So I respect Musyoka because I saw him, I started with him at the Oven, then he moved.
Oh, hold on. Oh, did you do any other TZ guys in this stage?
Hapo Homeboys tu ndio tulirecord Juma Nature.
Okay. Sawa, basi.
Now Musyoka moved. Musyoka pia alifeel anataka kugrow. So he was employed, but he was just trying to do his studio, nini nini. Then he opened his now studio. I think Decimal Records now original started hapo Lavington Junction pale kwa Madhake. That's where now he opened a studio. Akaniita akaniambia, bo kuna studio hapa now. That's when we recorded Kadhaa. Now hiyo period ya Kadhaa, hiyo ndio time alikuwa ashanipatiaga track ya Kumekucha, which I recorded with Professor J. And that time is when he recorded the track with Nyash and Professor J as well. So
So Professor J came into the country, ama it was for sending him tracks?
no, he came into the country.
Profesa J na Amka Ruka. Mufikiria sana mpaka na kula kucha, mwaka mtansikia sana manzie kumekucha. Pan leta mchezo kwa kazi, wazee wakiongea mdomo wako sikue wazi. Wasanii walianza pata shida 1982 ile siku nilizaliwa John, ilikuwa siku ya kuu. Air Force ilikuwa inajaribu kutake over gava, Air Force ndio mandula mwaga na vaa, ndio maana roho yangu manze waga juu kimziki, kimaisha na kila kitu mufanya tu. Ni kama Masai juu akiwa na mkuki amedunga nje ya keja, ndani kuna mtoto mzuri au mjaluo na mluya kupiga ball nduki. Tangu mtoto ndoto ilikuwa kwa profesa wa mziki, inspiration wangu Profesa Wangari Maathai, alafu nikaungana na Profesa J akaniuliza kusaidiaje kizee, nikamwambia mimi nataka kusikika mpaka TZ, nikamintroduce kwa Dr. Dre wa Kenya, alafu genge kashikana na bongo bila sikupenda.
Kumekucha, amka, stuka. Kumekucha, amka, vuta shuka. Kumekucha, amka, stuka. Kumekucha, amka, vuta shuka.
So he spit the verse and then, yeah?
Oh, nice. So did you meet? Did you meet Professor J?
Yeah, at Professor J tulimeet Kenya, tukarecord Kumekucha. You know what Professor J was doing? There's an album. Alikuwa amefika kwa career yake where he needs to drop an album that is memorable. So he did like, I think it's a 10-year anniversary in Bongo. Unajua J ni kaa ile kina Hardstone.
Oh, yes.
Professor J ni veteran. So
See, right now he's near Nika MP.
mbunge saizi, mbunge sana Professor J.
Yeah.
So he was doing his 10-year anniversary. So he came to Kenya, recorded a couple of collabos with artists. And then guess what? All the artists he ever did collabos with, when he did his 10 years anniversary, alituchukua sote kutoka Kenya, tukaingia Bongo.
What?
Tulipiga show. Yani, let me tell you, my nigga, and this is what is happening with Kenya. Eh? Mi sijaona kitu kama hii. Unaingia Bongo, van, airport, van zinakungojea ziko branded Professor J, his face. His face is on the van, yani kama nne hivi. Maartist mnaingia, mnapelekwa hoteli, billboard everywhere Bongo, Professor J. Watu kwa street, yani that's the love that I used to see in Bongo. Nakuja nasema Kenya manze, we need that in Kenya. Tulikuwa artist, tulikuwa karibu 20, tulipiga line up. Alikuwa na kina Chameleone, everybody is ever recorded with, kila mtu alikuwa hapo. Piga show, piga show. Yeye alikuja wa mwisho and he actually closed that show yani. So maximum respect to Professor J yani, noma.
What?
So Musyoka was between, yani without Musyoka my life would have never taken that change.
So at this time, Musyoka is your producer. You're not working with other guys.
Yes, and it's not something that ati tumeandikiana contract ati I'm signed to Musyoka.
Exactly. Yeah.
I've worked with Musyoka from Keroro. I like his mastering. I like his understanding of music. Sijasikia mastering kama hii anywhere else. Unakumbuka me, I was very keen when we started with Calif. We used to listen to Lucas, najua mambo ya mastering.
Yo kabit, yo kabit.
So I will not, it's hard for me to work with anyone because I know my ears, I have the ear. I'm not a professional, I'm a musician, but I have an ear for mastering. Musyoka, yani, you will never, I can give a Musyoka a track and sleep and I'll be guaranteed it will be well mastered.
Well mixed and mastered.
Hakutakuwa na issue, well mixed, everything, yani tuacha.
Yeah.
And once I got that with him, I used to work with him a lot. Even all other producers I work with, hata saizi, if I like your track, you'll send me the elements.
You give Musyoka.
I'll give Musyoka the elements because he understands those nitty-gritties of mixing. Musyoka ni noma. So that's how me and Musyoka got this bondage. And over and above that, he's respectful. Now we've never crossed each other. And then when I started learning about copyrights from kina Poxi Presha, nikaanza kuingia mambo za CMOs. Musyoka was also a director at CAMP at some point, which is Kenya Association of Music Producers.
Yes. Put this.
Mi nikaingia PRISK, Performance Rights Society of Kenya. So we started understanding the structures of music, split sheets. Like before you chomoka a studio, you have to have a split sheet between you and the producer and the people you collabo with. So with me and Musyoka, it was easy. We have all those documents. So hatujai cross ever. Na hatujai kuwa misunderstanding yetu inakuwaga tu kwa mziki. Musyoka is very reserved, eh?
Yeah.
So sometimes naweza piga lyrics fulani ati, "Abo," lakini hata niambia usipige, ana understand hiyo ni character yangu. You get? So hata I'd ask him like kama chorus ni mbaya na Musyoka unasikiaje, because I know he's a musician over and above a producer, he's a rapper. Na hizo mistari unasikiaje, quality control. Mi kabla nitoke studio I'll ask him mstari zikoaje, atasema ye. Yeah. Musyoka akicheka top.
You're good.
Si ati najichocha kwa mic tu peke yangu na rhyme, na pia yeye ni quality control yangu because he was first a rapper before he even got into the producing, so he knows music and we just grew, yani chemistry yetu haijai change.
Exactly. Yep. This
And even after he took up P-Unit, yes, there was respect.
it still continued.
Alichukua P-Unit na wakaendelea vifiti. Mi nikakuja nafanya vitu zangu on the side, and till today that's how we work till now. Musyoka can call me. Musyoka ni producer moja anaweza nipigia niambia, "Abo, I wanna do ABCD." I won't even question. Sitamuulize itakuwaje. I owe him my life, man.
That's crazy.
Yeah.
So that bulk of that second album ni yeye alifanya. Give us some of the songs which are there. Kata hiyo?
No, that's not the second album.
Third.
That's Mwisho wa Mawazo.
Okay.
Mwisho wa Mawazo, Kushoto Kulia. He was there. Mwisho wa Mawazo, Professor J, Kumekucha, Amka, Shtuka, mufikiria sana mpaka naanza kula kucha. Hii mwaka mtanisikia sana manze, kumekucha. Yeah, so that's Musyoka. He did that on Mwisho wa Mawazo. Now moving on to the Godfather album.
Okay. Tuingie hapo.
Whoa.
Okay, first of all, even before we move into the Godfather album, again, the reason why I like you is because there's so much, and you're talking, maswali zimejaa hii kichwa.
Whoa, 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 whoa. Yeah. Alafu mastori mingi zinatokea.
But I love it because unani build as well, you get, or somebody who's wants to enter this journey. Now, I want to speak from perspective ya do. So, are you still living in Calif?
Is money coming in? What are you doing with that money?
Okay.
What business opportunities umeingia? 'Cause nimeongea na SK Blue na he used to come and rent camera equipment from you. Umepata up your do kununua hii cameras. You've got a very entrepreneurial mind that me inanijazz, and I would like to hear a bit about it.
Niaje niaje watu wangu, thank you so much for subscribing to my YouTube channel. Yani guza hapo juu, yani every time you watch a video kwa hii channel, subscribe, au sio? Utakuwa unanijenga yani. Thank you. Yani hizi ma content tunazitengeza sabu yako tu, sabu yako tu, subscribe.